Asante kwa kutizama SYTV kwa habari za siasa, burudani, michezo, kitaifa na kimataifa, maigizo na udaku. Tafadhali bonyeza neno subscribe kisha takuja alama ya kengele. Asante.
Ukiamka salama ni jambo la kumshukuru Mungu, lakini pia ukiwa na changamoto yoyote ile, hakikisha unamwomba Mungu ili aweze kukusaidia. Changamoto ambazo zinapatikana katika swala la maisha ni za kawaida tu, kwa sababu yeye ndo kila kitu anakupatia, lakini kila kitu yeye ndo anavyojua. Taarifa zilizotufikia hivi punde si za kufurahisha sana, kwa sababu mtendaji wa serikali kwa maana ya msimamizi wa Wizara ya Maliasili na Utalii Dr. Hamisi Kigwangara amepata ajali akitokea Arusha. Hali yake ni mbaya na wanasubiri helikopta ili wamhamishie hospitali, na mtu mmoja mwandishi wa habari amefariki, amesema mbunge wa Mbulu Vijijini Fritei Massay. Ni taarifa ambayo imekuwa si nzuri sana kwa Watanzania, kwa maana sisi sote tuungane kwa pamoja kuhakikisha tunamwombea Dr. Hamisi Kigwangara ili arudi katika hali yake ya kawaida, ili aendelee kutumikia taifa hili. Hakika nafahamu kwamba moja ya kazi nzuri sana ambazo anafanya Hamisi Kigwangara ni kuhakikisha anapambana hatua moja au nyingine ili kulisaidia taifa hili la Tanzania kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Utalii ni moja ya njia nzuri sana ambayo inaweza ikasababisha kulikuza taifa letu la Tanzania, kwa sababu tuna vivutio vingi sana. Hakika kama tutakuwa sisi wenyewe kwa maana ya Watanzania, wananchi, kuwafichua wale wote majangili ambao wamekuwa wakiwinda wanyama bila kuwa na vibali, tuhakikishe tunatoa taarifa husika ili tuweze kuwasaidia wizara husika kwa maana ya kutokomeza wajangili hawa. Ni taarifa ambayo mtazamaji wa Portion TV na tunakuletea muda huu. Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Hamisi Kigwangara amepata ajali akitokea Arusha. Hali yake inaelezwa kuwa ni mbaya na wanasubiri helikopta ili wamhamishe hospitali, na mtu mmoja mwandishi wa habari amefariki, amesema mbunge wa Mbulu Vijijini Fritei Massay. Hakika sisi sote wa Tanzania kwa moyo mmoja tunamwombea waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Hamisi Kigwangara ili aweze kurudi katika hali yake ya kawaida ambayo wote tunategemea muda sio mrefu atarejea katika hali yake ya kawaida ili aweze kulitumikia taifa hili la Tanzania. Mungu mjalie Dr. Hamisi Kigwangara arudi katika hali yake ya kawaida ili aweze kutusaidia wananchi kwa maana ya kusimamia Wizara ya Maliasili na Utalii, moja ya njia ambayo inaweza ikalisaidia taifa letu la Tanzania kuingiza kipato. Lakini Mungu ilaze roho ya marehemu mwandishi mwenzetu pahala pema peponi. Amina. Asante, mimi nikutakie siku njema na Jumamosi karimu. Amina.